Hujambo na karibu mtazamaji wa JAI Online TV. Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Kwa yule ambaye afya yake imeteteleka, basi Allah atamfanyia wepesi. Nikukaribishe katika kipindi chetu bora cha afya, na leo tutaenda kuzungumzia mada muhimu ambayo inawagusa kina mama wajawazito, ambayo ni viashiria ambavyo tunaviona katika jamii yetu vinawasumbua sana wamama hawa, ikiwemo ni kichefuchefu, kiungulia pamoja na kupata choo kigumu. Je, kinasababishwa na chakula gani au vinywaji gani ambavyo vinavyopelekea mpaka kufikia hatua hii? Na hapa tunaye mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, ataenda kutudadavulia ni vyakula gani ambavyo unapaswa kutumia wakati wa ujauzito na vipi unaweza kukabiliana na tatizo hili. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, asante sana. Kama ulivyoelezea hapa kwamba kuna mambo tofauti yanayowapata wamama wajawazito katika uleaji wa mimba zao, na kama ulivyokwisha sema mwanzo kwamba kimoja katika hivyo ni vichefuchefu na mambo mengine. Kwa hiyo hapa leo tutaangalia baadhi yao na tutatizama vipi tunaweza tukapunguza tatizo hili kwa kupitia njia mbalimbali kikiwemo chakula.
Na ni chakula gani ambacho anapaswa kutumia mama mjamzito?
Asante. Mama mjamzito kwa ujumla anatakiwa apate vyakula vyote vile, makundi yote ya chakula kama yalivyoainishwa, kina protini, wanga, mafuta, mboga mboga, matunda, maji kwa sana. Isipokuwa sasa ndani ya ulaji huu kuna tofauti, kwa sababu mama mjamzito ni tofauti kabisa na mama mwingine katika ulaji wao. Umeona? Kwa mfano mama mjamzito anapokuwa mjamzito kuna kitu kwake kinatokezea kitaalamu tunakiita ni morning sickness. Hii inakuwa vile vijihoma homa au vimatatizo vya mwanzo mwanzo vinavyojitokeza katika ujauzito wake. Na hivi mara nyingi ndio vinakuwa kama hivyo, anaweza kahisi kichefuchefu au hata akatapika kabisa. Lakini hasa hapa tuangalie, je, inapotokea hatua kama hii nini afanye mama mjamzito huyu? Kwa kuangalia, kwa vile tatizo hili linatokana na kimaumbile, ni katika maumbile ya homoni ambazo tunazo katika miili yetu ndio ambayo inapelekea ikatokezea matatizo haya. Kwa hiyo nini cha kufanya? Mama huyu inampasa baadhi ya vyakula kuviepuka au kutumia kwa kiwango kidogo. Tukiangalia labda vyakula kama hivyo ni vipi? Vyakula ambavyo vyenye mafuta mingi, vyakula vya viungo, kama spice hizo, akina midalasini, vitu kama hivyo, au vyakula vitamu kama akina pipi na vitu vingine, mara nyingi huwa vinashajihisha ile hali. Na anatakiwa afanyeje? Labda mama mjamzito kama huyu anatakiwa kwanza awe anatumia chakula kidogo kidogo mara nyingi tayari, pengine hata kwanza pale anapoamka tu asubuhi, anaamka taratibu, anainuka kwa ubavu ubavu, akisha pale akikaa kitako tu kwanza inabidi pale pale apate japo slesi atafune ili kuweka sawa pale. Alafu katika kutwa nzima ile anatakiwa asipungue milo 5 mpaka 6 au zaidi, lakini milo yenyewe iwe ni midogo midogo ambayo ina virutubisho vilivyosheheni kutokana na afya yake.
Ni chakula gani ambacho ni bora zaidi kwake kukitumia?
Vyakula bora zaidi ni vyakula vya ni vyote in short, lakini tunaweza tukasema vyakula vya protini ambavyo vitamjenga yeye pamoja na mtoto wake, vyakula vya uwanga, hivyo vyakula vya mafuta, ni vyote, lakini atumie kwa kiwango. Kutokana na hali hii, kama akipata hiyo hali ya kutapika, inabidi vyakula vya mafuta kidogo inabidi apunguze kutokana na ile hali, au vyakula vya kama tulivyosema vyakula vya spicy, viungo hivi apunguze.
Na utasikia kina mama wengi wanapokuwa katika hali hiyo, kikipikwa chakula mathalan tufanye hiyo supu ya samaki, anasema ile harufu yeye inamsababishia kupata ile hali ya kichefuchefu. Je, hapa tunamsaidia vipi ili kuweza kuitumia ile supu, maana ndo kuna virutubisho?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri sana. Kwanza kwa kipindi hichi pengine itamjia, pengine maana hapa tumechanganisha vitu viwili, kuna ile kichefuchefu na kuna ile kuchukia chakula. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa kesi ya kuchukia chakula inabidi hii kwanza atafute kile chakula ambacho atakipendelea kwa wakati ule, na kile ambacho atakipendelea awe anakula mlo mdogo mdogo, kama tulivyosema, anakula kidogo kidogo, lakini anakula mara nyingi, na vyakula ambavyo vimesheheni virutubisho kwa afya yake na afya ya mtoto wake. Lakini kwanza tuendelee katika hii ambayo tumesema hapa. Tulisema habari ya kutapika, si ndio? Hasa hali kama hii inabidi apate vyakula vile ambavyo viko vikavu vikavu kama biskuti, tosi, unaona? Alafu apate utulivu. Wakati huo huo apate ushauri nasaha kwa watu ambao wamemzunguka. Kidogo inasaidia kupunguza hali ile. Sawa? Kwa sababu ni hali ambayo haiepukiki ikitokezea. Isipokuwa inataka vitu kama hivi, apate ushauri, abadilishe mlo, baada pengine alikuwa anakula mafuta, vyakula vya kukaanga, kwa wakati ule apate vile vyakula vikavu vikavu. Sawa?
Na tukipitia katika tatizo hilo hilo la kichefuchefu, je, inaweza vipi kuathiri afya ya mtoto?
Inaathiri sana, achilia mbali mtoto, hata mama mwenyewe. Kwa sababu anapopata kichefuchefu ndio inabidi baadhi ya vyakula anashindwa kula, wakati vyakula vile ndio vinampatia virutubisho kwake yeye na mtoto wake. Na afya bora, kama tulivyosema kwamba afya bora ya mtoto inaanza tumboni kwa mama. Hasa ikibidi mama anapata kichefuchefu, hawezi kula, anatapika, inabidi kwa kipindi kile chote mtoto yule atakuwa anakosa virutubisho muhimu. Na ikiwa hali hii itaendelea, kwa sababu hizi ni jasi hatua za mwanzo, ikiwa inaendelea inabidi akaonane na daktari.
Mtazamaji, baada ya kuona kipengele kimoja cha kwa hali ya kina mama wajawazito kupata kichefuchefu, sasa tuingie katika kipande chengine ambacho kinaelezea ni kuwa na kiungulia. Ni kitu gani hasa kinachosababisha mpaka kuwa na tatizo hili la kiungulia?
Tatizo ni ujauzito ambao wanao, kwa sababu wakati wa ujauzito kama tulivyosema, ndani ya miili yetu tuna homoni. Hizi homoni ni vitu maalum ambavyo vimo ndani ya miili yetu na vina kazi mbalimbali katika miili. Lakini wakati wa ujauzito huwa kuna mabadiliko. Mimi navo, wewe unavo, mama mjamzito anavo, lakini wakati ni mjamzito kunatokea mabadiliko kutokana na hali yake. Hasa kwa hali yake yeye, hapo anaweza akapata hata hii hali ya kiungulia. Hasa anapopata hali ya hii ya kiungulia, kuna baadhi ya vyakula anatakiwa atumie na baadhi ya vyakula anatakiwa apunguze.
Je, ni chakula gani ambacho anachotakiwa kutumia na chakula gani ambacho hatakiwi kutumia?
Vyakula ambavyo hatakiwi atumie kama vile vyakula vya spicy, unaona? Vyakula vya spicy, vyakula vya masoda soda yale kama soda, kahawa, unaona? Vyakula vya spicy, alkoholi, ulevi huo pia hatakikani atumie. Vingine kama kina mint, mara nyingi tumezoea wajawazito wanasema wanapenda sana kutumia mint. Mimi nataka minti, lakini kumbe ile minti nayo inampelekea kiungulia. Au soda, anasema mimi nataka Sprite. Lakini kila akitumia sio kama inaondoka, kila akitumia ndo inazidi, kwa sababu hapo anajikutia tumbo nalo linakuwa linamjaa na magesi mara kwa mara anakuwa anatokezea. Kwa hiyo vitu kama hivi vyote vinapelekea ile hali kuifanya kuwa mbaya zaidi.
Na tunaona kina mama wengine huwa wanalalamika na tatizo la kupata choo kigumu. Na je, kwa upande huu tunalizungumzia vipi?
Haya, kwanza kabla kuingia kwenye choo kigumu, kwanza tumwangalie yule mama yule ambaye tulimwambia asitumie vyakula vile. Je, sasa hivi atumie nini? Umeona? Kwanza huyu anatakikana atumie vyakula mlo mdogo mdogo, lakini mara kwa mara. Kama tulivyosema, asipungue milo 5, 6 au zaidi kwa siku. Lakini vile vile inambidi wakati anapokula, amemaliza kula, akae kitako, asilale. Kwa sababu mara nyingi wajawazito akishakula tu anajisikia Kulala. Kwa hiyo kutokana na hali hii, akitaka aondokane na hichi kiungulia, inabidi akimaliza tu kula, kitu cha mwanzo akae kitako kama hivi ili apumzike kwa muda fulani. Lakini kitu chengine vile vile, wakati anapokula anatakiwa ale taratibu na ale akiwa ame relax. Unaona? Lakini vile vile huyu mama mjamzito ule mlo wake ambao anaishia wa mwisho anataka kwenda kulala, kwanza usiwe mkubwa, na wakati anakula na ule muda wa kwenda kulala walau kuwe kuna masaa mawili ya kupumzika. Hiyo ni katika kiungulia.
Kiungulia.
Lakini tukaelezea kwamba kuna tatizo jingine la kupata choo kigumu kwa mama mjamzito, sababu ndo zile zile kama kawaida.
Choo kigumu.
Lakini sasa je, nini afanye mama mjamzito huyu ili kuepukana na hichi choo kigumu? Nini atumie, labda na kitu gani kwa wakati ule asiwe anakitumia sana ili kuweka sawa hii hali? Kwanza inabidi anywe maji, apate vinywaji vya kutosha kama supu, maji, juisi, unaona? Lakini vile vile anatakiwa apate vyakula ambavyo vina makapimlo. Makapimlo kama nini vyakula hivi? Mboga mboga, matunda au vyakula ambavyo havijakobolewa. Vyakula ambavyo havijakobolewa kama nini? Kama ngano nzima isiyokobolewa au mtama haujakobolewa au anatumia dona, vitu kama hivi. Na vitu ambavyo tujitahidi kuviepuka kama vipi ambavyo vinaweza vikapelekea akapata uzito wa choo. Tunaenda ni kinyume chake, kama vile vyakula ambavyo huku atumie ambavyo havijakobolewa, huku asitumie ambavyo vimekobolewa. Kwa mfano huu wali ambao tunautumia pia unaweza ukachangia ukampelekea katika kupata choo kigumu. Unaona? Au pengine utakuta mama wajawazito wengine wanapenda kutumia yale makaroni yale, au makoronya tunaita. Pia inapelekea vile vitu ambavyo vyote vimeshakobolewa, vimeshakuwa processed, vinapelekea choo kigumu. Lakini vile vile mafuta mengi, kutumia mafuta mengi inapelekea, kwa sababu yale mafuta yatapelekea katika ule mmeng'enyo wa chakula usiende unavyotakikana na uwe mbaya. Kwa hiyo moja kwa moja ataingia katika nini cha kufanya? Cha kufanya ni kutumia vyakula vyenye makapi mlo ya kutosha na kuacha vile ambavyo vyakula vimekuwa tayari vimeshakobolewa sana, na kuongeza unywaji kwa kiwango kikubwa, hasa kwa yeye mama mjamzito, achilia mbali kwa choo kigumu, lakini vile vile kutokana na afya yake na afya ya mtoto wake inahitajika apate vinywaji vya kutosha. Lakini vile vile awe anafanya mazoezi, sio ya kukimbia, sio ya kuruka kamba, yale yale mazoezi yake ya kawaida tu ya ndani, kaosha, kafagia, kafanya vitu kama hivi, pia vinamsaidia. Lakini na chengine kitu cha kusisitiza, hawa mama wajawazito wanapojiona wanamepata tatizo la choo kigumu, wasiende kununua dawa za kulainisha choo wakatumia, pia ni hatari kwa afya yao na kwa afya ya mtoto yao. Anapojihisi ana tatizo endelevu, anatumia vitu lakini hapati ufumbuzi, arejee kwa daktari na aelezee shida zake.
Haya, asante. Kina mama mnapokuwa katika hali ya ujauzito mkikutana na tatizo la choo kigumu, mnashauriwa kufika kwa daktari ili kupata maelekezo na si kwenda madukani kwenda kununua dawa. Hiyo inapelekea kwa asili afya ya mtoto pamoja na afya yako. Tulikuwa katika kipindi chetu bora cha afya na tulikuwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambaye tulikuwa naye afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Mwisho wa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi chengine. Nyuma ya kamera Hadija Haji pamoja na Khairat Nasor. Mimi mtangazaji wako Nura Salum. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.